Jamani, mimi nilikuwa na matatizo ya uzazi. Nimehangaika sana kwenye masuala ya uzazi, ila namshukuru Mungu toka nilipokuja hapa, nashukuru Mungu ametenda maombi kwangu. Nilienda hospitali, nilipigwa kwanza ultrasound ya kwanza nikaambiwa
Umeenda hospitali? Ultrasound ya kwanza.
baada ya
Wakakwambia kuna shida huko ndani kwenye mirija huko kwenye kizazi huko ndani.
na vile vile nilikuwa naumwa sana, hata nilipokuja hapa mara ya kwanza ambao walioniona nilikuwa na shida tu, nilikuwa naanguka.
Mara ya kwanza wakati unakuja.
Ila nashukuru Mungu niliandikiwa tena siku ya kurudi tena hospitali.
Kurudi tena hospitali.
Nimerudi hospitali. Nikapiga tena ultrasound Ya pili, pale pale.
Ukapiga tena ultrasound. Pale pale ulipoenda mara ya kwanza. Pale pale kwa mara ya kwanza. Ukarudi tena mara ya pili.
Nikarudi tena. Wakanambia mayai yangu yamekaa vizuri na sina shida.
Hospitali kwa sababu ilikuwa ya gharama sana. Kwa hiyo ikabidi nitumie kadi yangu mimi. Kwa sababu matatizo haya yanagharimu pesa nyingi sana. Na kila siku yanajirudia.
Ndio.
Ilikuwa uvimbe. Uvimbe umetibiwa kila siku akienda hospitali St. Monique inaonekana uvimbe. Mara vidonda vya tumbo. Mara ukishapona vidonda vya tumbo inakuja tena.
Na ulikuwa unamsindikiza?
Na muda mwingine mume wake ndo anamsindikiza. Mara yani inakaa hivyo ruti ya vidonda vya tumbo, uvimbe. Vidonda vya tumbo, uvimbe. Mpaka alipoenda kucheki ultrasound yake ya kwanza, mpaka hii ya pili leo hapo naambiwa kwamba jana Ijumaa alivyoenda akaambiwa yuko sawa baada ya kuja kwa mchungaji. Nikamwambia na mimi nataka nimuone huyo mchungaji.
Haya, mpigie Yesu makofi sasa. Sio mimi. Ni Yesu alisema jitwike godoro lako. Uende. Na wewe uliyekuja kuona na wewe utajitwika godoro lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema Yesu pokea sifa. Yesu pokea sifa. Yesu pokea utukufu. Yesu pokea utukufu. Wewe ndio unastahili.